Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini juhudi za mashirika ya maendeleo katika kukuza sekta ya afya nchini. Ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa mapitio na kujadili mpango mkakati wa utekelezaji wa sekta ya afya Zanzibar uliofanyika ukumbi wa hoteli ya Verde Mtoni, Zanzibar.
Zingatia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kitita cha msingi cha afya, Vision 2050 na maagizo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwani maagizo hayo yanalenga kusaidia utekelezaji wa mipango mikakati inayotekelezwa ndani ya nchi yetu. Ni matarajio yangu kwamba mkutano huu utaleta tija katika kuboresha sekta ya afya hapa nchini na kuongeza mashirikiano baina ya serikali, washirika wa maendeleo na sekta binafsi. Niendelee kutoa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa washirika wetu wa kimaendeleo kwa mara nyingine tena, kwa namna wanavyoendelea kutusaidia na kutuunga mkono. Kwa hakika ushirikiano wao huo tunaendelea kuheshimu na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao na tunawapa kila aina ya support kuhakikisha malengo ambayo wanatusaidia yanafikiwa.
Naye Waziri wa Afya Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui ameeleza kuwa juhudi zinazochukuliwa na serikali ni za kupigiwa mfano na kuahidi kuwa changamoto ya upungufu wa madaktari na watoaji wa huduma za afya inafanyiwa kazi ili kuhakikisha vituo vyote vya afya na hospitali kunakuwa na wataalamu wanaohitajika.
Haiwezekani kuwa na madaktari bingwa wachache Zanzibar. MDs wanaongezeka kila mwaka, lakini hawa madaktari bingwa hawako wa kutosha. Tungependa kuona kwamba vijana wetu wanakwenda mbali zaidi. Nataka madaktari bingwa wa kutosha. Haiwezekani kwamba Zanzibar tuna madaktari bingwa wa mifupa watatu, madaktari bingwa wa moyo wawili, madaktari bingwa wa mambo ya mikojo mmoja wawili, manephrologist watatu. Tunataka idadi kubwa zaidi ya mabingwa hawa. Wenye oncologist tuna wawili, tunataka tupate oncologist zaidi. Kwa hivyo hii ni challenge kubwa tulionayo na ni gap kubwa, na tunapenda kuona kwamba watu wetu wanakwenda kusoma zaidi kwa madaktari bingwa. Lakini vile vile tuna matatizo, our challenges ni kwenye non-communicable disease ambayo imetupata sana Zanzibar, halafu mortality rate kama ilivyozungumzwa na Dr. Alice, halafu attitude of our staff ambao tupate wafanyakazi skilled and accountable human resource. Lazima wafanyakazi wetu wabadilike, lazima wabadilike, na wakitaka wasitaki watabadilika.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.